Enda wapi asubuhi? Mbona kama sieleweki? Yaani sina mbele eh? Wala sina nyuma. Ngoja ngoja nitafakari kwanza, niingize madini. Bwana, kweli ngozi nyeusi. Ah, tuna nuksi. Yaani amka tena sina. Yaani nimeamka kama jinsi nilivyo nazaliwa. Afadhali nimevaa nguo. Lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kumbe shapata njia ya kupata hela hapa kwa haraka haraka. Zai jana nilimpola pochi. Sasa hili pochi ndo dili. Nachukua pochi lake namfuata Zai. Zai mama, naomba nisamee. Mama nifanye aishe. Kama kuna chochote kitu mama, basi naomba nisaidie. Naweza nikatoboa siku ya leo. Alafu jua Zai jua mtu sana, ile namkosa kwanza basi tu yani, kwa sababu ndo vile tu Zai naye mambo mengi. Anapenda sana kutoa nyambulilo ovyo. Ngoja, ngoja nichukue pochi nimpelekee. Nimepata wazo, nimepata wazo. Ngoja. Zai bwana. Mambo mengi. Hilo pochi nalo zito zito. Kweli. Afu sijalikagua. Sijakagua ile pochi. Ngoja niangalie, mbona zito zito hili? Joto kiko na mambo. Sijalikagua jana, sijalikagua ili. Ngoja. Siwe mjinga. Unajua unaweza kapishana gala mshahara eh? Na mimi huwa nikinusa huwa sikosei. Najua kabisa humu kuna kitu humu. Ngoja. Ngoja. Kola. Kola. Ndio nafungua hivyo, ndio nafungua. Kola. Kola. Imekubali. Imekubali. Hiyo hapa. Wow. Bwana, kumbe kuna sehemu nyingine, kuna mdomo mwingine wa kufungua. Zai, afu kuna nukia. Inanukia, nini inanukia harufu hii? Wapa. Pa. Pa. Imekubali. Nini? Nilijua tu. Hivi uzai, hii ana akili kweli? Kumbe. Ndio maana alikuwa ananishupalia. Hii si boxer, hii si boxer. Afu inanuka. Ya nani? Pumbavu. Mimi nikajua kuna pesa. Au sio bwana, kuna gala mshahara. Kumbe mshenzi. Ngoja. Ngoja hata nitambua. Pumbavu. Mimi nikajua leo nimeamka vizuri. Kumbe nimeamka vibaya, nimeamka na boxer. Huu ni mkosi, nuksi, mikosi mtupu. Na nuksi harufu ya mwanaume zangu. Hii itakuwa mfulu au kipara? Itakuwa dunga, si dunga, maana eleweki yule, mara jimbika, mara dunga. Sasa ngoja. Mfulu. Nakuona tu Mfulu, nakuona tu. Unanikanika au sio bwana? Yaani Mfulu bwege sana. Umekakaa upo tu, upo tu. Yaani wewe kufua nguo. Mbaya. Hiyo mbaya tena sana. Yaani mke wako anatakiwa ndo afue, aanike, lakini wewe upo upo tu. Kwanza mke wako yuko wapi? Nakuuliza, mke wako yuko wapi bwege?
Ametoka.
Yupo. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako. Nakupa hivyo kibao chako pumbavu. Mke wako jana usiku amelala kwangu, kwa taarifa yako. Usiku mzima mke wako. Acha kunyamazisha wewe. Umeona hii si pochi yake? Si pochi yake, ushahidi. Wewe ujiongezi. Oh, kadebe, mimi Mfulu anikolezi. Okay, basi sawa. Njoo nikoleze mtoto wa Kipogoro. Bwana. Nikampa uno tu, umu tu, umu tu. Na ushahidi nao. Umeona? Umeona hii? Nanuka. Mtoto huyo.
Ajifutia futia. Ujiongeze Mfuru one. Mfuru, umenikojolea au?
Wewe mjalana wewe. Wewe ulilala na mimi usiku? Nakuuliza wewe ulilala na mimi usiku au unakuwa unajichekesha chekesha nani vitu vya ajabu? Yaani wewe unakuja nyumbani kwangu unatamba kwa tambao zako. Hivi unanijua vizuri? Eh? Mimi naweza kulala na wewe? Mimi ninaweza kulala na takataka kama wewe? Nakuuliza naweza kulala na takataka kama wewe? Eti mume wangu mimi nimelala wapi?
Ah, Mfuru, mimi nikuuliza, Zai yupo wapi? Wewe kumbe Zai yupo nyumbani? Ah, kumbe.
Kiasi mmoja. Unanioti wewe? Eh? Kwa nini? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Yaani hata kama ningepewa bure, hata kama nyama nyongeza, siwezi kutembea na wewe na siwezi kulala na wewe mbwa wewe. Kwa kipi hasa mpaka nije nilale na wewe?
Ah, kwanza nashukuru sana kwa kunimwagia maji. Nilikuwa natafuta mtu wa kunimwagia, au sio bwana, kuniogesha. Mtoto na mahaba. Ngoja nivue unimalizie kuniogesha. Leta sabuni mama, leta sabuni, leta sabuni uniogeshe.
Sabuni hapa ni kwa babako, eh? Nakuuliza kama unajua sio kutamba mjalana wewe. Tani mmoja wewe. Wewe, sina kwambia kuhusu haya matakataka kuja nyumbani kwangu. Wewe! Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia? Huyu kaja mara ngapi kueneza huo umbea hapa? Eh? Mpaka leo sasa naweza kuongea mambo ya uongo, ndio utamwamini? Ndio utamwamini?
Mimi nilikuwa nafurahi kuona haya nani ulichokifanya kwa sababu amezidi sasa. Sasa mimi makosa yangu yapo. Mimi nimemleta Kadebe hapa.
Inachekesha eh? Umecheka. Mimi kudhalilika imecheka. Mimi kuambiwa nimelala kwa Kadebe imecheka. Wewe.
Zaib, niache bana.
Nikuache nini? Nikuache nini? Nitakumalizia na wewe. Ai, nenda kafue. Kwenda kufua. Kwenda kufua kule. Ala. Takukanyaga mimi.
Maumivu ya mapenzi, moyo kipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana.
Na hasira sana. Binadamu sio watu kweli. Uishi na viatu uvae viatu, eti uishi viatu, uishi na watu uvae viatu. Nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Watu wabaya wana roho mbaya.
Hasa Bwana Kadebe, umeongea mengi sana, nimekusikia. Lakini cha kwanza kabisa, kwa nini umeoga na nguo?
Hapana, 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 sio hivyo bwana. Huyu ni Mfuru, Mfuru. Mimi katika pitapita zangu, au sio bwana? Sasa pale kwao nikaona kuna ugomvi mkubwa sana, kwenda kuangalia, kumbe Mfuru na mke wake wanapigana. Ah, kwa roho yangu nyepesi ilivyokuwa ina roho nzuri, sina roho mbaya, nikaamua kuwagandamua, kuwanyamazisha, kuwachanisha, lakini hawakunielewa. Mfuru bwana akanimwagia maji, mwa mwa mwa, nimelowana, nimelowana mpaka kwenye mbururu.
Kwa hiyo Bwana Kadebe, unataka kuniambia kwa hiyo Mfuru kakumwagia?
We, acha mambo yako. Akanimwagia nini?
Sikakumwagia maji.
Akanimwagia maji, ndiyo, akanimwagia mwa mwa, nimelowana mpaka kwenye mbururu. Kikweli na maini, yaani Mfuru na maini sana, ana roho mbaya sana Mfuru.
Kwa hiyo Mfuru amefikia hatua ya kumpiga mke wake?
Zai anateseka tena, alikuwa anamnyonga kama kuku, anamnyongoa anamnyongoa. Zai kageuka tu upande upande, alikuwa anakata roho. Mimi kwa roho yangu tu nilikuwa namsaidia, lakini Mfuru akaona mimi hapana, animwagie maji. Roho inaniuma sana, kamuokoe Zai
Jamani, unajua Bwana Kadebe, hichi kitu mimi kimeniuma sana. Alafu Mfuru mimi ni ndugu yangu. Kama anafikia hatua ya kumpiga mtoto wa watu kiasi hicho, alafu na wewe anakumwagia maji, haiwezekani. Yule mtoto ina maana anateseka sana.
sana sana. Sasa Zai anateseka, hana lana ndoa yake. Mimi nachokuomba, nenda ukawachanishe Mfuru kivyake na Zai kivyake, la sivyo mtoto wako atakufa, ataenda jela Mfuru.
Mimi lazima ili swala nilisimamie kama dada. Mtoto watu asiteseke, na kabla sijaanza na Zai, mimi naomba nianze na wewe. Twende ili nikajua cha kumfanya mimi mwenyewe.
Mruko, niende wapi? We, nikafanya nini? Kama nimejitolea kwa roho yangu mbaya, eti roho yangu mbaya tena, kwa roho yangu nzuri kuwasaidia, lakini hawakuona fadhila zangu, wakaamua kunitendea kitendo cha kinyama, cha kunimwagia, cha kuniogesha maji. Mimi siwezi kwenda tena. Wewe nenda kawasaidie.
Kwa hiyo
Mimi siwezi. Kama nimejitolea, nimewasaidia, lakini hawakuona fadhila zangu, wakaamua kunimwagia maji, niende tena kanitoroa.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha.
Samahani.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu
Samahani. Samahani. Jomia.
maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila wewe ndo chaguo langu.
Asante.
Chaguo langu baby.
Mume wangu wapi tena saizi bwana wewe?
Mke wangu naelekea hapo mbele na rafiki yangu. Si unajua tena kumekucha.
Bora tu ungesubiri, nimetoka zangu dukani kupashanga hata vichai kidogo.
Takuja kula mchana tu mke wangu.
Sawa. Hamna shida, sasa mimi nitasemaje? Wakati wewe ndio umeamua sina cha.
Kidogo.
Sawa.
Sasa
Lakini mume wangu, hebu naomba ulifanyie kazi ile swala nililokuambia. Yule ni rafiki yako. Shemeji yangu anaangamia kwa kukosa maarifa. Yule mwanamke aliokuwa naye sio sahihi kwake. Hebu tazama mume wangu. Mwanamke ametia aibu mtaa mzima. Mume wake ametulia, lakini kaja kumpa Mwenyezi Mungu, kaja kumpa mwanamke wa hovyo kabisa. Wewe saizi unatoka kwangu mume wangu hapa, mabusu kede kede. Kwako umetengeneza pako safi. Hebu msaidie, muokoe. Muopoe mwenzio.
mke wangu, hivi ni kwa nini wewe unamuonea sana Mfuru huruma?
Hebu fanya nilichokuambia mume wangu tafadhali.
Mimi nahisi wewe na Zai mna ugomvi wenu binafsi. Haiwezekani wewe kila siku mchukie Zai Zai. Kama sio wale ugomvi huo, basi ni wa siku za nyuma.
Mimi na Zai hatuna ugomvi wowote. Ugomvi wangu mimi na Zai ni tabia zake tu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo bwana. Jamani. Sawa. Hakujua ni mapenzi yale.
Naelewa. Bye.
Haya mke wangu.
Usichelewe. Haya.
Kaka. Kaka. Wewe ndio. Samahani kidogo kama hutojali.
Maumivu
Samahani kaka, lakini sijakusumbua. Ni mara pili leo tunakutana mimi na wewe. Nilikuwa natamani kufahamiana na wewe, kujue kama hutojali lakini.
Okay, naitwa Mfuru.
Jina nzuri. Lakini unahisi hapo umemaliza kujitambulisha kwangu.
Naitwa Mfuru, nakaa kwa Mkwenyo.
Shukuru kufahamu. Basi nenda.
Umenishika?
Sorry.
ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila wewe ndo chaguo langu. Chaguo Mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila
We baba. Ha? Ina maana unione. Yaani mambo umeshayabananga. Sasa hivi unajifanya hujui chochote. Unanipita kama picha shwa.
Lakini shemeji, mimi kuna sehemu na wao, hata hivyo kulikuwa kuna kitu na posti, kwa hiyo sikuwa naangalia mbele.
Wewe tena utaona mbele. Unaanzaje kuona mbele na mambo umeshaburuza? Hivi wewe kaka unatafuta nini hasa? Eh? Cha kunitafuta mno eh? Yaani kunya umeshayanya mambo. Umeshindwa kuchamba na maji, sasa mimi nikuchambe na kigunzi. Si ndio unachokitaka? Si ndio unachokitaka? Eh? Alafu unajipita hapo unajifanya oh hujaniona. Huelewi chochote, si ndio? Eh? Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Swala la mimi kuachika kwa Mfuru, siwezi kuachika. Labda ukatafuta kwa ndugu zako sijui wakina nani uwalete waje kuwa wake wenza. Yaani mimi napokea mke wa kwanza, napokea mke wa pili, napokea mke wa tatu, napokea mpaka mke wa nne. Tena namuongezea extra wawili tuwe sita, lakini kila mtu acheze na pati yake asifike kwa Zai. Si unanielewa vizuri?
maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni macho.